Kwa majina naitwa Joseph Mbembe, ni CEO wa kampuni ya MBEMBE Films. Niko na mwenzangu.
Penina Godfrey ni msanii kutoka kampuni ya MBEMBE Films.
Tutoe shukrani za dhati kwa mashabiki zangu kwa mapokezi mazuri ya tamthilia yetu pendwa kabisa ya Penzi la Jini. Tunashukuru sana kwa sapoti yenu. Na vile vile naweza kukaribisha kwa wote ambao mnatamani kutangaza biashara zenu kupitia kampuni yetu, kupitia channel yetu ya YouTube. Tunawakaribisha sana wote, biashara yoyote ile unaweza kutucheki kupitia namba.
06 23 60 41 78. Asante sana.
Asanteni sana, tunawapenda.
Mm, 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 mm. Zari limeniponza kichwa kina maswali, sijui nifanye nini, nifanye nini, nifanye nini, wenzenu naongozwa.
Mm. Mm. Ah. Sijui hela katoa wapi. PDD Handsome boy. Ah, safi. Wasania. Ah, makisi. Ah. Hiki Kariakoo hiki kinauza 8,000 mpaka kifikia huko 10,000. Sijui hela kapata wapi huyo. Ah. Mwanangu, katika siku ambazo nimekugundua we mwanangu una sura ya kike leo. Mm. Una sura fulani hivi ya kike, amazing, beautiful. Wewe. Mm. Una sura ya kike mwanangu.
Ah, safi.
Mm.
Ko mimi na sura ya kike mimi?
Yaani nimekusifia mzee.
Unanisifia na sura ya kike?
Nimekusifia una sura ya kike. Tatizo liko wapi?
Hivi nikuulize swali mwanangu. Wewe ninapokuona hapo ulipo sura yako ni ya kirembo. Hapo una ndevu nakuona kama Zuchu tu.
Ah.
Alafu mimi umenisifia mwenyewe nimevaa kisanii. Mimi najiona kama Diamond. Alafu unaimba kwi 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 utalia. Alafu mimi ndo niko nashika jeje yo pele jeje. Oh, jeje yo pele jeje. Unabinuka binuka hivi mbele yangu hivi nakutuliza. Ndio wewe hapo.
Kwa mimi nishike magoti?
Si unaona mimi nimevaa kisanii?
Wewe mzee kuwa makini. Kuwa makini na kuelezea tena, kuwa makini.
Angalia ndevu mzee, hata kama ni moja inabidi iheshimike.
Mwanangu hoje kuingia kwenye mkono wangu eh?
Mikono yako niingie, mikono yako midogo niingie wapi bibi mzee?
Mzee mimi fighter.
Utanifanyaje?
Usinifanishe na Zuchu. Mimi Zuchu mzee.
Ulivyoniita mimi na sura ya kike.
Sasa si nimekusimu hivi kilemba.
Ah, basi achana nayo. Wewe mwanangu wewe. Mbona demu kaondoka ndani kwa sababu gani?
Sasa wewe hapa ndani una matatizo yako.
Yapi?
Wewe unawahi kulala alafu unachelewa kuamka. Hapo ndipo unapokosea. Yule bwana mdada wa watu ana matatizo.
Yapi?
Yaani yule bwana, acha tu nikusimulie. Yaani yule ilikuwa hivi.
Mm, mm.
Uchungu,
Zenu naogopa tendo la ndoa hadi kwenye ndoto mbaya na mwota ye mama mi baba watoto mara purukusha nenda na bagariki kimiujiza mtu anapotea kinaisha kile kinakuja hiki furaha yote inanipotea msaada.
nimekuita hapa,
Sawa. Umeniita mimi. Kingine unaponiita, yani huo ukaji wako kimya, yani usiogope. Umeniita mimi tu, nimekuja. Alafu usiwaze hata ukiona nasikia hawasikii wako mbali. Umeona? We ongea, yani tamka. Unaanzia popote. Mimi najua. Yaani najua kwa nini umeniita, najua. Wewe si mtoto wa kike. Alafu hapo umeniita mimi mtoto wa kiume, najua mtu mzima mimi. Sema ndio hivyo tunaona kama mtoto, lakini mimi mkubwa. Umeona? Najua. Yaani wewe unaanzia tu hata kama bwana kwa hapo uchungu kidogo. Fahamu.
nimekuja kukuaga.
Oh. Haya. Umeniita uje kuniaga.
Unaniagaje agaje? Maana sielewi kwa sababu kuna miago mingi. Yaani miago iko mingi duniani. Kuna muago bye, kuna muago mtu unamhug, kuhug. Alafu kuna muago sasa, kuna kuaga, kuaga na agana sasa, kuaga kwenyewe, kuaga. Sasa sijui wewe unaniagaje hapo. Sijaelewa hapo, pagumu hapo kidogo.
Nataka kuondoka hapa nyumbani.
Eh? Humu ndani uondoke. Unapajua vizuri humu ndani. Au unataka kunibebesha mzigo wa lawama? Huo unaitwa mzigo wa lawama. Sawa? Yaani huo ni mzigo wa lawama humu ndani. Yaani kwanza nikuulize, huko ulipotoka humu ndani wote jinsi tulivyo, ni kuna mtu mwingine umemuaga au ni mimi tu ndo wa kwanza unaniaga? Ili wakija kaondoka, alikuwa na nani mara mwisho? Kamuaga nani? Uchungu. Wa! Huo mzigo wa lawama tunapeana. Sawa? Huo ni mzigo wa lawama, mimi sitaki mzigo wa lawama. Kama mimi ndo wa kwanza, ili wakija kaka na uchungu sijui nini, tunapeana lawama. Sitaki, sipendi lawama.
Acha masiara.
Masiara. Alafu mbona hiyo acha masiara kinyonge. Yaani hiyo sura yako nikivutia taswira. Yaani hiyo sura yako kuna kwa humu ndani hiyo sura yako. Ukimwona mtu sura yake ishabadilika ishakuwa hivyo ni unajua. Yaani unavuta matukio ya nyuma. Sura yako hapo inajieleza. Yaani ukisha mtu ukiona anacheka, unaelewa? Unajua tatizo gani limetokea. Sasa ninapokuchiki na sura yako, wewe umetokea eh?
Nani?
Na nani wapi sema? Yaani tatizo ukisema ukweli hapa ndani ndo unakomboka. Bora useme ukweli kwa sababu wewe mgeni, sio wenyeji, tupo kitambo daily. Wewe sema kama umetokea, sema kanitokea. Umetokea. Au tunapiga makelele. Tuzungumze taratibu. Kakutokea. Safi. Kama kakutokea mweupe. Ana gauni lake jeusi mpaka chini, si ndio? Mkono wake mmoja uko fresh, mmoja umekatika kama wapi. Ehe. Maana nicheke. Alipokutokea kasemaje?
Kasema niondoke hapa nyumbani.
Nilijua. Ngoja nikwambie. Wewe kitu ambacho ukijui, sawa? Nikwambie kitu ambacho ukijui hapa ndani. Yule kwanza, yule jini. Yule jini. Kama hujui sana nakwambia. Yule mwenzako jini. Na yule jini anampenda huyo huyo Smith unayempenda wewe. Yaani anampenda kuliko unavyompenda wewe. Ulikuja hapa na furaha zako na kuangalia tu. Na kuangalia na kufurukuta mara ututume bwana eh. Sikiliza nikwambie. Hapa mimi na nawatuma nitawapa zawadi nono. Sijui kwa kutongozea Smith. Tumekiona cha moto hatujakuhadisia. Uzuri wake nao nitaka kuficha lakini umenisimulia. Sasa nikupe siri moja hapa ndani. Hapa ndio sisi tuna roho ngumu. Unajua sisi tushaikufa. Uniona hivi hivi mimi na ule mbembe yule. Sisi tumekufa. Tukafa, tukazikwa kifusi juu. Jini akatuonea huruma akaja akatufufua. Tukafufuka katika wafu. Yaani sisi tuna roho ngumu, kuishi hapa tunaishi kwa roho ngumu. Unamjua paka? Paka ana roho saba. Ndio sisi, si mipaka. Sisi tuna roho saba. Tumefufuka bado tunaishi. Tumefufuka, mimi nikabaki na roho zangu hizo sita. Ya mbembe kabaki na roho hizo mbili. Ndio maana sasa hivi muoga. Anajua akibaki yale change mara mbili akifa ndo bye kwa Mwenyezi Mungu, ila mimi roho zangu bado nyingi ziko sita. Sisi wenzako usiku tunageuka mipaka. Sisi nyau. Kama ukiaga dirishani kule usiku ukifungua dirisha hivi, unasikia sauti inatoka yule mbembe. Hapo ukisikia wow, wow, yule mimi uchungu. Sasa kwanza sikia, yule hapa anahisi kabisa atakuwa anatuona. Wewe kama umeambiwa uondoke, sawa? Kariri kitu kimoja. Usije ukakutana naye au akakutokea huko unapoenda, ukaanza kusema mara mwisho nilikaa na uchungu. Kataa, sema hujakaa na mimi, namjua yule bwana. Japo roho zangu zimebaki sita. Usimwambie, umesikia? Akwambia nimeona. Wewe mwambie tu kile kilikuwa kimvuli chake sio yeye. Kataa, umesikia? Hapa ndani pagumu. Tunajua sisi walimwengu kwa hapa tunaishi daily ya forever. Sio kaniponza na mimi sio paka wala nini.
Msaada juu ya msaada, naogopa jinazoea, mazingzong mengi nayaona,
Binadamu kama mimi sina ujeuri.
Mi binadamu tu, sio nyau. Binadamu, sema ujeuri, ukaza, mikazo. Hivyo ndivyo ilivyokuwa.
Ah! Nilijua tu.
Yaani hapa ndani ukijichanganya, yaani siku ninavyokuona nikikuchora, si ndio? Yaani siku shemeji acharuke acharuke, akupige akugeuze jinsia wewe wa kike, alafu mimi nibaki hivi hivi nginga mzee. Taenjoy sana hapa ndani.
Sasa mimi sisubiri mpaka ubadilike jinsia mzee wangu. Mimi nitamuomba shemeji aniletee mafuta ya nazi. Alafu wewe na jinsi yako hiyo hiyo. Alafu mimi nitakuonesha jinsi gani yale mafuta natumia kupaka kichwa changu ili nywele zangu zilainike.
Unipate kiivo.
Sikupati hivyo unaijua hiyo eh.
Najua.
Sasa kwa makini mzee, usiniambie mimi nibadilike jinsia mzee wangu. Utakuja kuuponza mzee.
Au sio?
Eh. Oya, shemeji anatukosea sana. Kwa sababu gani unajua? Sisi wanaume, mwanaume tunakula tunashiba.
Master plan kaanza.
Master plan ndo nakupa sa planning. Tunakula tunashiba. Wakati mwingine lazima sisi miili yetu kidogo na sisi ikacheue. Inacheuaje bila demu mzee? Kama shemeji katonyang'anya huyu demu kamfukuza. Tutumie busara tu. Siku ya leo tumuombe kistaarabu.
Huyu anaweza akatusaidia.
Anaweza. Nini?
Sikiliza, kama kweli tuombe, tuombe baridi.
Kwa sababu gani? Yule wa kwanza alikuwa dada yake. Sawa, kwenye chips, lakini kwenye demu huyu huyu alishakutuletea demu kama nakumbuka.
Ah.
Mademu akija tusigombane leo.
Sasa sikia, wewe una tabia moja. Wewe unaomba demu mmoja. Hapa leo tunaomba mademu. Kwa hiyo sikiliza, kuwa makini na kitu kimoja.
Sawa.
Hapa mimi naomba, wewe unafuatisha maneno yangu kama sala ya toba.
Twende.
Na utanifuatisha niyasemayo.
Sawa.
Fumba macho.
Hadi macho.
Okay, tunaanza. Mimi uchungu.
Eh? Wewe mzee, mbona kama imekaaje hii?
Mimi nimesema uchungu.
Sasa nikisema mimi uchungu si nitakuwa nakuombea wewe mzee wangu, vipi hapo?
Mimi nikisema uchungu, wewe unasema mbembe kwa sababu wewe ni mbembe, mimi uchungu. Kwa hiyo niache. Ninaposema uchungu wewe tamka mbembe basi.
Sawa, twende.
Mimi uchungu.
Mimi mbembe.
Shemeji, si tulikuwa tunaomba mademu, mademu, upwiru unatukaba koo.
Sio kaleta kadema kaleki kama nani anamleta sijui na huyu mleteni yoyote ule, hata kama mtafuteni kule kijijini kule kuna mademu fulani kule kijijini anakuwa hata hajui kuoga vizuri. Mleteni, hana shida mwenye ahoge siku tatu. Endelea na maombi mzee.
Shemeji, mimi demu unayeniletea, naomba unisaidie uniletee yule demu video queen yule kwenye nyimbo ya Mbosso amepotea. Yule demu wa Mbosso anamkanda kanda, niletee yule.
Huyo mzito mwezi. Achana naye yule.
Mbona unaniingilia kwenye maombi yangu?
Wewe ngoja kwanza. Imekaaje mwanangu? Tunaombaje binadamu jini alafu tunamfungia macho kama vile tunamwabudu mzee? Ai, hiyo mbaya hiyo.
Basi tuombe nikaze.
Hata Mwenyezi Mungu hapendi hiyo, tunapata dhambi mzee.
Okay, twende.
Tumkomandi bwana. Shemeji tunaomba tulete mademu.
Shemeji, tunaomba tuletee mademu hapa sasa hivi.
Hapa hapa.
Umetukaba koo, tunashindwa kuvumilia. Mwisho wa siku utakuta mpaka vijiko.
Safi. Ah!
Vipi? Shemeji kaje? Shemeji hatutaki mademu. Wow, so nice.
Tulia. Jishikilie mzee.
Oh? Unalamba lips.
Tulia mzee. Oya. Kurupuka hivyo, mimi ndo mkubwa, mimi ndo nilotoa wazo, acha mimi nitangulie nje ndugu yangu. Sawa eh? Haya. I'm stand up.
Twende. Au nikabadilishe kodi mwanangu.
Acha kierere hicho. Hicho ni kierere.
Au si? Kwa hiyo basi twende.
Unataka kunizidi kodi mzee?
Oh, jini, penzi la jini, oh, jini.
Oya.
Pacha.
Wako yupi?
Hapa.
Maamuzi tu, yani hapa hamna kulemba, ukiremba eh.
Faster faster. Sasa hapo tupate mstari mwanangu. Angalia kila mtu anapomwangalia mwenzake hapo.
Tufuate mstari.
Vipi pacha? Vipi mzee?
Tatizo ni?
Eh, kiza mstari. Acha upuzi mzee wangu, acha ujinga wewe.
Mzee, mzee nisikize.
Nini? Nini?
Njoo kikao.
Kikao gani?
Kikao.
Vikao vyako vishi vipi mzee?
Njoo kikao, njoo. Kikao.
Ah, vipi mzee?
Kikao.
Kikao gani mzee? Eh, sawa.
Kikao mzee. Hiki ni kikao.
Kipi?
Utulie.
Eh, sawa.
Uache mapepo.
Haya.
Haya, wako yupi pale?
Wangu. Ah! Pale wewe wangu si kijani huyu hapo mwingine hapo mwenye masuruali mbamba
Sikiliza, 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 sikiliza. Wanaume tumeumbiwa misimamo.
Sawa.
Kila mtu anakuwa na misimamo yake.
Sawa.
Sawa.
Eh.
Sasa wewe pale msimamo wako pale, wewe wako yupi?
Msimamo wangu hapa nilipo ni miguu, lakini ninachokiongea mimi kwa macho yangu mawili. Mimi wangu basi nichukue huyu Bana mimi bado sina msimamo mpaka sasa hivi.
Maliza kona mzee, wako yupi? Wako yupi?
Yaani kusema kweli pacha, niseme tu kweli mimi pale bado.
Sawa, taja wako, nafanya maamuzi mwenyewe.
Sikia. Sikia, basi subiri basi sikia. Tufanye yule chibonge yule, mimi ndo nampenda yule. Huyu chibonge huyu mnene mnene mwenye kijani huyu.
Basi ya imeisha.
Sawa.
Chibonge, chibonge. Niache.
Wapi mzee? Wapi?
Tatizo nini mzee?
Unaenda wapi sasa?
Tatizo liko wapi? Wewe umeshachagua chibonge. Naenda kuchukua mali yangu, niingie ndani, nikaselebuke, nikacheze makida makida. Tatizo liko wapi?
Pacha. Nisikilize kwa makini pacha. Mimi najua labda nikwambie tu kweli. Mimi kama mtu mzima bado hapa sina maamuzi sahihi. Yaani hapa ninachokiwaza hapa bado nafsi yangu haijaridhika. Nafsi yangu ina dukuduku, nafsi yangu bado ina nyongo. Hapa nachoomba mimi, macho yangu yananishawishi, moyo wangu unanituma niwapende tu wote, niwachukue wote. Ninachokiomba, nisikilize kwa makini.
Ah, na mipenda wote.
Na mipenda wote hiyo mzee.
Ah, safi.
Hiyo ni true story. Nakwambia kitu kimoja, fanya hivi. Nipe wote wawili, mimi ningenao ndani kama masaa 3, 4, 5 mpaka 10 au masaa 15 nikawatest. Alafu nikishapata
Umeona mwanangu? Wewe mwanangu
Mzinie pacha, mzinie pacha.
sikia ngwambie mwanangu. Sikia ngweleze.
Naam.
Uone tazarau.
Dharau gani?
Hizo dharau. Wewe mwanangu leo nimegundua wewe jogoo hapandi mtungi.
Zipi?
Hapandi mtungi jogoo.
Sawa.
Kwa sababu moja. Wewe kila mademu akija hapa mpaka wanayayuka tu wapati, kwa sababu wewe wakisha kuja unaita visingizio visingizio. Wewe mwanangu usimame, jogoo hapandi.
Sikia sasa wewe usiwe kama mpumbavu kama mtu ana akili. Wewe nisikilize. Jogoo hapa ni mlima, si ndio? Atafanya kitu kimoja.
Hapandi mtungi.
Kanunue jogoo huko kijijini alafu mlete hapa na mtungi. Uone kama atapanda. Jogoo wangu mimi yuko fresh alafu nipe na mafuta nazi kama shahidi.
Sasa katika maombi yako siku zote, we omba ombi moja. Omba nani nini? Jogoo na mtungi, mimi nitakuwa naomba mademu.
Nini? Wewe acha upumbavu wewe, nisikilize mimi ndo kontawa.
Mselebuke. Au sio?
Wewe leta.
Wewe kontawa.
Leta na mafuta nazi alafu nitakuonyesha show.
Au sio?
Naam.
Maito.
Ndani sina kauli, limenikamata penzi la jini, penzi la jini, penzi la jini. Mwenzenu naogopa tendo la ndoa hadi kwenye ndoto, mbaya na mwota ye mama mi baba watoto.
Sikia, sogea huko.
Hapa nishakuelewa.
Unajua kwa sababu gani?
Najua kuna kitu namaanisha.
Unajua Nilikuwa nataka line kila mtu tugane nini?
Sasa hivi wache ujinga. Yaani hapa mna mambo mengi. Kuchukua ndani.
Wewe usikurupuke, tuwasikilize kwanza. Unajua tumewakosea.
Handsome boy, kwa nini mnagombana?
Wewe
Wow. Hiyo mimi hiyo, sio wewe mzee.
nani? Pacha. Angalia kodi mzee. Wewe sambu yangu umeanza kuonekana toka asubuhi. Wanasemaga nyota njema huonekana asubuhi. Mimi asubuhi nimeamka tu nikatupia kitu cha kinyamwezi.
Hii asubuhi safi unachanganyikiwa.
Asa pacha, sikia. Tuje kwenye point, kuna swali hapa tumeulizwa baba, tusisaulishe. Hivi kugombana.
Kugombana.
Hivi sisi tumegombana eh?
Yule ta ujinga sema hakuna sababu ilofanya tugombane.
Hakuna sababu ile tufanye tugombana.
Hakuna.
Asa sikia, tujishushe baba.
Ah, watoto wa kike wanataka kubembelezwa.
Tuombe msamaha. Sio kubembelezwa tu, kupetwapetiwa, kujaliwa, kuhabubiwa, mahabubali. Kwa inabidi hapa tunyenyekee, tuwe wanyenyekevu ili tupate tunda baba.
Wanataka kudekezwa. Nideke, nidekeze, nideke, nidekeze Mbosso.
Nidekeze, nidekeze. Mbosso huyo, asema Mbosso ana balaa. Kwa sababu Mbosso balaa lake akaja akamalizana ile kitu ambayo nataka uletee kama ule video queen wake wa sasa hivi akapotea yule.
Kapotea. Na mimi hapa nikiingia ndani na demu napotea.
Unapotea. Sema sasa kitakacho kupoteza sio kama cha Mbosso, yani lazima atakuwa amekupizidi gate tusikia. Tuombe msamaha.
Sawa.
Sikia. Tunaombeni mtusamee jamani, haturudii tena.
Tusameheni.
Haki ya Mungu hivi tunaapa.
Msameheni boya.
Nini sasa? Basi msalaba.
Ah.
Tusamee.
Sawa.
Naam.
Kama ikitokea mmejirekebisha, tutarudi.
Wanaenda wapi?
Sijui.
Tupo kwa ajili yenu.
Haya. Sasa naenda wapi?
Sasa mambo gani hayo baba?
Sasa mambo gani unaletea uchawi?
Pacha.
Oh, jini, penzi la jini, oh, jini, oh, jini, penzi la jini mashaka, oh, jini.
Uchungu. Haya maisha gani? Tutateseka mpaka lini kwenye hii nyumba ndugu yangu? Kwa sababu unajua tunakaa sehemu hatuna uhuru, tunaomba basi kitu ambacho kinaweza labda kikaja kutuliwaza sisi nacho, masharti mengi. Unaona? Sasa tutateseka mpaka lini mzee wangu?
Mwanangu, haya mwanangu Mbembe, mwanangu sana ndo maisha ambayo sisi tumeamua kuyachagua kuyaishi.
Kwa hiyo wenzio watu wakubwa na akili zao, wenye ndevu zao saa hizi, sisi bado hatuna ndevu.
Acha upuuzi, unapoangalia unapoongea angalia mimi, angalia shina.
Ndo basi pale ndo zinaota. Namaanisha lenye ndevu nyingi mpaka zinageuka zinakuwa nyeupe. Wewe ndo zinachomoza afu nyeusi. Wanakwambia usizihaki au usikashifu ugali kwa sababu ya wali wa msibani utauponza. Kwa hiyo sisi tuishi tu.
Ah, ndio wale wakaja wakaongezea tena, wakaja wakaongezea na msemo wao usitupe bigiji kwa karanga za kuonjeshwa.
Za kuonjesha afu na kwa hiyo si mikazo.
Kwa sasa haya sasa tuje kwenye mfano halisi sasa. Haya mifano yetu hapa imekuja kujaja na maisha yetu hapo.
Yaani namaanisha hivi, hiyo kulaumu laumu hapo unavolaumu usilaumu kuteseka kwa sababu wale mademu wetu wameondoka. Kwa hiyo tusikashifu hapa maisha yetu, maana hapa tumepazoea wale mademu wamekuja tu na kusepa. Sio wameshasema hapo, kwa hiyo tusilalamike, tusijilaumu.
Kwa wale mademu ndo karanga hapo nyumba hii hapa ndo publish yenyewe.
Hii ndo bablisha. Sasa tukisema eti kisa mademu ndo tumaindi, tufanye vitu vya ajabu na kwa dharau.
Ah. Tukaze tu.
Yaani wale ndo wali wa msibani sasa.
Awala msibani.
Afu ndo ugali.
Pacha, angalia pacha anapotetemeka, angalia mgonjwa wa kifafa eh.
Huyu atakuwa mgonjwa huyu. Katoroka na kifafa huyu.
Angalia meno yake anaweka hivi, angalia.
Kele!
Ah, bado usitupokee bwana, vipo.
Sawa. Wewe mzee.
Samehe. Sijapenda.
Vijana, nimeona muda mrefu sana mnateseka.
Pacha, pacha.
Ndio, akajuaje?
Anatujua huyu.
Wewe anatufuatilia.
Anatufuatilia kwenye.
Nisikilizeni mimi, sio siri, vijana mnahitaji uhuru.
Ndio.
Ndio.
Uhuru. Oya uhuru tunautaka mwanangu. Oya msera beach boy, mwanetu pacha.
Umejuaje mzee? Oya, oya, pacha. Ushikaji wako na yule umeanza lini mzee wangu?
Hapa kwenye uhuru.
Uhuru na ushikaji au sio?
Uchawa tu.
Utauponza mzee wengine.
Vijana, nisikilizeni mimi,
Sawa.
mnahitaji uhuru,
Sawa ndio. Tunaotaka.
nifuateni mimi.
Wapi sasa?
Wapi?
Mnahitaji uhuru, nifuateni mimi.
Haya.
Oh.
Acha. Ah, natetemekaje sasa pacha?
Sielewi mwana.
Wewe utakuwa unatupeleka sehemu kwa maana anatetemeka. Eti cheki pacha eh? Anatetemeka eti hivi.
Sasa ndo nini mzee?
Sasa ndio nini anagonga gonga meno hivyo? Hayachoki meno yake sasa hapo. Wangu, jini kweli huyu?
Hapo mwanangu napeleka uhuru.
Uhuru eh? Uhuru iko wapi? Kariakoo hiyo wapi wapi?
Mwenge.
Mwenge. Uhuru ya Mwenge pale au sio? Ah.
Mwanangu huyu. Huyu anavyotetemeka mwanangu tumpigie songi.
Anatetemeka mpaka kichwa. Songi eh? Au ana tipo tipo tetema. Oh mama tetema.
Oh mama tetema.
Sasa ndo hivyo na. Tipo tipo tetema.
Oh mama tetema.
Ah tetema.
Oya tena tetema.
Tipo tetema.
Oh mama tetema.
Ah tetema. Tipo tipo tetema. Ah tetema.
Oh mama tetema. Oya dada tetema.
Ah, so dada sasa.
Huyu nani?
Jini.
Huyu jini.
Jini mpya tetema. Huyu jini mpya ujue huyu.
Twende kazi. Oya jini tetema.
Oh, jini mpya tetema.
Oh kaka tetema.
Jini mpya tetema.
Oh dada tetema.
Kofia ya koti tetema. Mwana tetema tetema.
Tetema, tetema, tetema kama vile jenereta.
Ah, tetema kama vile umepigwa shoti.
Temeka kama vile umepigwa ngeta.
Tetema hivyo hivyo kama pacha alivyosema.
Basi hiyo naijua, hiyo naijua.
Yeah.
Wamekuja kutetemesha.
Tetemesha mikogo.
Ndio naijua.
Najua hiyo.
Safi.
Nasikiliza sana hizo. Sasa wewe utaenda wapi?
Safi mwanangu.
Wewe mwambie mlango ule kule.
Huyu vipi mzee?
Hapo mwambie huo mlango hapo kufuli lake alifunguki ovyo.
Huko anaenda wapi?
Sijui hata utaparamia hapo utapiga shoti mzee.
Hey. Hey!
Hey! Ah!
Mama.
Ah, tusiogope.
Sasa sikia mwanangu.
Alisema tumfuate. Twende.
Lazima tumfuate.
Hapo hapo.
Hapo hapo sasa pale hii twende mwanangu, lazima tuige.
Twende.
Pale tutetemeke pale.
Na tunayeyuka pacha kwa mara ya kwanza mimi leo nayeyuka nikiwa najiona.
Kwa kumbe mwanangu dawa kuyaweka mwanangu tetemeka tu twenzetu.
Sio kutetemeka tu, ni kuegemea nani geti.
Geti. Twende.
Twende, twende. Twende. Pacha.
Hiyo kama nani tusema mzee. Sema tuna utamu.
Sasa meno sasa mimi naona meno kama vile nitang'ata.
Kama mazombi.
Ah, twende. Maana tuyeyuki mzee.
Wambembe. Hapa tupo ndani au tupo nje?
Hapa tuko ndani, angalia geti, angalia ukuta.
Turudi hatua moja nyuma afu tuje tena.
Tutesti tena eh.
Tutetemeke sana. Hiyo hapo.
Ah, twende.
Tunaenda mazima hiyo.
Hatuogopi.
Tetemeka mzee. Bwaga uso.
Eh? Vipi hapo?
Oa. Uje bado tuko hapa hapa.
Sasa anatuchora eh?
Wewe muulize mwana.
Wewe mwanangu acha upuzi. Hauwezi kutuambia tukufuate, sijui tuna matatizo. Unapita kama mganga kienyeji alafu tunakuambia vizuri kuna geti. Ukasema tukufuate hivyo hivyo. Tumekuja hapa unayuka peke yako. Sisi tusiyuke ili iweje mzee? Oya. Bwana tuchanganya wewe vipi kama unataka kutusaidia tuchane bwana.
Cheni mlangoni.
Ah, unatuchosha bwana. Mambo gani bwana? Wewe tumekwambia bwana wewe nilikwambia upite mlangoni ukagoma.
Wewe mzee.
Eh.
Tufuate.
Tufuate nini mzee? Ah, wanatunyenyekesha bwana hao bwana. Ah, pacha. Wanatuchosha bwana. Ah. Ah, sikiza babangu, sikia. Ah, kiungwana tu tuongee kibinadamu. Wewe umetuambia tukufuate, unakuja hapa kwenye geti na yeye peke yako. Mbona unatuzungusha zungusha mwanangu kama unataka kutusaidia tuambie bwana. Eh? Unatunyanyasa, unatuzungusha zungusha kama vile si tiara mwanangu. Sisi tushachoka kunyanyaswa bwana. Vitu gani hivyo pacha eti? Au nimekosea kumpokea? Eh? Ni mchana eh?
Mchana.
Makavu live mzee usitu.
Mzee, nimekupa moyo tukausha.
Ah.
Msikilize.
Ah, yeah. Eh. Tulie. Sawa. We wapi? Aya. Ni hayo pacha.
Wa mshirikina.
Mchawi, mwanga.
Sasa achukua nyayo zetu.
Si ndio wachawi walivyo baba? Afu natutemekea mchanga yetu vipi mzee wetu? Aya.
Mshirikina.
Yaani hapa nashangaa atakuja kung'ata mpaka lips. Unaona hapa karibu wewe tutanie bwana, tunakutania tu.
La ndoa hadi kwenye ndoto, mbaya na mota ye mama mi baba watoto, mara purukusha nenda ndani bagariki, kimiujiza mtu anapotea, kinaisha kile kinakuja hiki, furaha yote inanipotea, msaada juu ya msaada, naogopa jinazoea, mazinzo mengi nayaona, ila nayapotezea, msaada juu ya msaada, naogopa jinazoea, mazinzo mengi nayaona, najikaza napotezea.